Kama tulivyokuwa tunaahidi kwenye maandalizi, nadhani ni moja kati ya siku yetu kubwa sana sisi kama wana, kwa sababu kila mmoja hapa kajiandaa vilivyo, sio ile kinyonge. Kwa hiyo watu ambao wameshafika na wanaingia kama unavyoona watu wengi, nadhani watakuwa mashahidi wa kihistoria hii ambayo tumeiweka, si ndio?
Okay. Sasa natamani kujua kutoka kwako ni kitu gani ambacho leo utakufanya cha special zaidi tofauti na stage zote ambazo umefanya?
Nadhani nitapomaliza show. Tumeandaa session ya mwisho ile, sidhani kama tushai kufanya vile.
Okay.
Kwa hiyo ni moja ya session kali na sisi wenyewe tumeipitisha kwamba tumeiweka mwishoni kwa sababu tunaiaminia.
Okay. Sawa, Obama, wewe umeandaa nini ambacho kitabaki kwenye masikio ya watu wengi?
Tulivyoviandaa ni vingi sana, kwa hiyo mimi nachoomba kwamba watu wajiandae.
Okay.
Tulipojipanga hivi ndio show inakuwa hivyo hivyo kali.
Okay, sawa. Hapa boy, nije kwako. Wewe unawaambiaje?
Bwana, naomba mashabiki zangu wote kutoka Mpimbo Electronics, wauzaji na wasambazaji wa nafaka, wajiandae leo kuenjoy show, itakuwa ni kali zaidi.
Okay.
Na kama mnavyoona nipo na mchepuko wangu. Kwa msijali, mambo atazidi kuwa mazuri zaidi.
Okay.
Mama Mordekai ni mke, Mama Mordekai yupo nyumbani. Leo nimekuja na mchepuko na mimi naweka wazi. Ni mtu pekee ambaye namtangaza mchepuko hadharani.
Okay.
Kwa watu wajiandae kwa show nzuri pia.
Wewe unajua kutoka mchepuko? Kabisa. Una shida.
Si eti daddy?
Hanaga shida huyo.
Okay, sawa, wewe pia utapata kwenye stage?
Yeah, nitakuwepo.
Tunawaambiaje Watanzania?
Wasubiria kitu kizuri.
Kwa sababu sasa hivi natembea nimekaa, kwa hiyo pia mafanikio yamekuwa mengi kwenye huu mwaka, kwa hiyo tunategemea mwaka mwingine, lakini issue ya leo lolote kubwa linaweza kutokea.
Okay.
Yeah.
Kwamba ulikuwa unatafuta kitu cha kukihudumia muda wote ukapata gari. Hata mwanamke huko mhudumii.
Kabisa. Sio kama ninavyolihudumia gari.
Okay. Lazima una pesa mafuta nini?
Nyingi sana, ile pale inaweza ikawa linakula vizuri kuliko mimi.
Okay. Sawa, hongera sana. Congrats.